Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Jenista Mhagama akitoa taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya ofisi yake kwa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Utawala na Serikali za Mitaa, anaeleza kinagaubaga juu ya jukumu hili lililotekelezwa na Watumishi Housing Investment kwa lengo la kuwanufaisha wananchi tena wa kipato cha chini na cha kati.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi kubwa ilikuwa ni kuanzisha mfuko wa Faida Fund na kuhakikisha mfuko huu unaweza kutumika ama kutumiwa katika kuhakikisha Watanzania wote wanakuwa ni sehemu ya uwekezaji katika mfuko huu.
Naam, mfuko wa faida alimaarufu kama Faida Fund umeanzishwa ili Watanzania wawekeze. Hapa Mheshimiwa Jenista anaeleza ni lini vipande vya mfuko huo vilianza kuuzwa kwa wananchi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, vipande vya mfuko wa Faida Fund vilianza kuuzwa tarehe 1 Novemba 2022 na nilimtuma Mheshimiwa Naibu Waziri kwenda kuzindua uuzaji wa mwanzo wa vipande hivyo.
Mheshimiwa Jenista Mhagama hakusita kueleza sababu ya wananchi kuvutiwa na mfuko wa faida, yani Faida Fund, na anaeleza kiasi kilichowekezwa na wananchi mpaka hivi sasa.
Kwa kuwa mfuko huu umeanzishwa kwa namna ya kipekee na jinsi ambavyo umewekewa udhamini na usimamizi, umeanza kuwavutia Watanzania wengi. Ilipofika Desemba, mauzo yamefikia shilingi bilioni 12.95 na juzi wakati tunafungua mfuko tumeshafika bilioni 13 na tunataraji itakavyofika Juni tuwe tumefika bilioni 20.
Hapa Mheshimiwa Jenista Mhagama anaeleza kazi hii nzuri ya uanzishaji wa mfuko wa faida, yani Faida Fund, inatokana na utekelezaji wa sheria ipi na sera ipi?
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajua tunayo sheria ya mwaka 2004 ya uwezeshaji wananchi kiuchumi na tuna sera ya mwaka 2004 ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Hii kazi nzuri iliyofanywa na serikali ya awamu ya sita inaendana na hiyo sera na hiyo sheria.
Kutokana na umuhimu wa mfuko wa Faida Fund kwa wananchi, Mheshimiwa Jenista Mhagama anatoa agizo hili ikiwa ni utekelezaji wa maelekezo ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Utawala na Serikali za Mitaa.
Tunaposema inclusion ya Watanzania kwenye masuala ya fedha, tusiishie kwenye miji tu, mahitaji yako mpaka vijijini. Kwa hiyo CEO nadhani tunaye hapa wa Watumishi Housing yuko hapa. Unakumbuka agizo hili nimekupa, sasa unalipokea kutoka kwenye kamati. Kwa hiyo inatakiwa mpango kabambe wa kuitangaza Faida Fund.
Ewe Mtanzania, Faida Fund ni mpango ulio wazi ambao unatoa fursa ya uwekezaji kwa Watanzania wote, hasa wa kipato cha chini na cha kati. Hivyo usisite kuwekeza. Kazi iendelee.